Hii ina nawaona watatu. Nitaanza na Mheshimiwa Dokta Mheshimiwa Moza, na atafuatia Profesa, alafu tutamalizia Dr. Mohamed Ali Suleiman.
Asante Mheshimiwa, mie kwa upande wangu niko tayari kuachia kifungu, lakini kwa kupata ahadi ya Mheshimiwa Waziri kwamba suala langu la wastaafu wa KMKM ambao wanahangaika na kulalamika kuhusiana na pensheni zao alifanyie kazi.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nipokee ushauri wake na tutalifanyia kazi. Mamangu asiwe na wasiwasi.
Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Moza.
Mheshimiwa, asante, naondoa nani zangu. Asante.
Mheshimiwa Profesa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati nazuia fungu hili au programu hii P02 inahusiana na uratibu na usimamizi wa idara maalum za SMZ. Kulikuwa kuna hoja hasa za kibajeti na zaidi ni vile ambavyo wizara imedhamiria kuenda kwenye uendeshaji wa viwanda. Ukidhamiria kuendesha kwa 70% wakati unapanga, tuliwahi kulizungumza sana hili, maana yake hukukusudia ufanisi mzuri. Sasa jambo hili limejirudia katika wizara hii, labda ni kukosa mipango mizuri au kutoelewa. Sisi tunafahamu kwamba wakati una plan, you don't plan for partial execution, una plan for 100%. Wakati wa uhalisia ndio inakuja ile 65%. Kwa hiyo nilitaka kupata ufafanuzi kwa nini dhamira yao ni kufikia 70% kwenye uendeshaji wa viwanda na 70% kwenye utekelezaji wa sera na sheria za idara maalum za SMZ. Lakini pia kwenye ile bajeti yenyewe ya bilioni 171 iliyotengwa, kuna mradi wa ujenzi wa chuo cha kijeshi cha kisasa cha idara maalum za SMZ. Nitaka kupata ufafanuzi hili nikisoma ibara ya 147 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna restriction kuhusu majeshi. Ukianzisha chuo cha uhasibu unaandaa wahasibu. Ukianzisha chuo cha ufundi unaandaa mafundi. Ukianzisha chuo cha kijeshi unaandaa majeshi. Nitaka kupata ufafanuzi, tumeiangaliaje ibara ya 147 yenye restrictions katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzisha majeshi? Asante.
Asante Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, samahani. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili la mwisho nilifanye la mwanzo la idara maalum za SMZ. Labda linamhangaisha neno hili la majeshi. Tunapoizungumza majeshi kwa aspect yetu sisi, kwa maana tunatengeneza chuo cha pamoja cha vikosi vyetu vya idara maalum za SMZ. Kwa hiyo haina maana kama tunaanzisha jeshi jipya. Hivi vikosi vyetu kwa mfumo uliopo sasa, wakati mwingine tunapofanya kozi zetu na mambo mengine yale ya utaalamu, huwa wakati mwingine tunafanya pamoja au ikibidi wanakwenda sehemu tofauti. Tumeona lazima tuwe tuna chuo cha kisasa kinachoendana na idara maalum za SMZ. Ile ibara anayosema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wala hatujaiviolate. Bado utaratibu wetu katika vyombo vyetu vya ulinzi na usalama na utamaduni wetu unabaki vile vile, kwamba siku zote kuna vyombo ambavyo ni supreme na vingine vinakuwa kama ni auxiliary. Ile bado tafasiri yake iko vile vile. Kwa hiyo hili naomba ni mjibu hivyo, asiwe na wasiwasi. Chuo chetu lengo letu hasa ni uwezo, ni kuwatengenezea uwezo. Yaani tutengeneze chuo kinachowajenga uwezo wanajeshi wetu, kwa maana vikosi vyetu vya idara maalum katika kutafuta mambo mbalimbali. Lakini suala la uzalishaji wa viwanda hili, mheshimiwa, nataka niseme uzalishaji wa viwanda ni endelevu.
Na kila mwaka utakapo nini tuna ile 70% uliyosema ya production. Hili ni jambo la kawaida kwamba kila tunapokwenda tunakwenda awamu kwa awamu, mambo yanakuwa mazuri kabisa. Naomba kuwasilisha.
Samahani, labda kwa nini mmelenga 70% Ndio swali lake. Kwa nini msilenge 100 kwenye utekelezaji ndio ikaangukia hapo kwenye 70 au ikaja chini ya hapo? Ndio swali la msingi nafikiri lilokuwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza ni sababu ya uwezo, tunajenga capacity taratibu taratibu, manake human resource pia inahitajika na mambo mengine, mashine na mambo mengine, yani kuna vitu vingi ambavyo vimetufanya kwanza tuanze na hapa, alafu baadaye tutaenda taratibu.
Mheshimiwa Profesa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza hili la asilimia la kijeshi mimi nitaliweka mwisho. Hili la kijeshi la asilimia 70 ya nini? Mimi nadhani Mheshimiwa Waziri akubali akaongee na watu wake wa mipango wafahamishane vizuri, lakini haihalis una plan for 70%. You plan for, hata kama una plani 10, lakini hiyo ndio 100% yangu. Nisipoifikia taripoti ile niliyoifikia. Huwezi ukaplani for less than 100%. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili la kuanzisha chuo cha kijeshi nimekubaliana na hoja ya Mheshimiwa Waziri na naamini wameiangalia vizuri ile ibara, lakini moja ya malalamiko yanayotolewa kwa vikosi vyetu vya SMZ ni mambo wanayoyafanya ambayo wakati mwingine hayastahiki kufanywa na jeshi, ni kukosa proper training. Mimi nadhani nchi kama Uganda, Congo, Sudan, Ethiopia zinapeleka wanajeshi wake Tanzania katika vyuo vyetu vya kipolisi na vya kijeshi kuwa trained. Kwa nini tusifikirie hili kwanza kuliko kuanzisha chuo chetu hapa? Wasiwasi ni kupata proper training ambayo itawawezesha hawa wapiganaji wetu wawe na zile principles nzuri za kijeshi, na huo ndio umekuwa wasiwasi wa wananchi wa nchi hii na wa nje ya nchi hii kwamba vikosi vyetu havina proper training. Nitaka kupata ufafanuzi wa hilo, wameliangaliaje?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimjibu profesa. Bahati nzuri mie nimekuwa lecturer university muda mrefu sana. Najua procedure za kutengeneza chuo. Unaweza ukatengeneza chuo bado ukahaya expertise kutoka nje, kwa maana maprofesa kuja kufundisha chuo. Kutengeneza chuo kwetu, chuo chetu hatuna maana wataalamu wote watatoka ndani ya chuo chetu, lakini tunaweza tukawaleta, na reference inatokea hapa. Wakati mwingine tunakuja wanafanya mazoezi pamoja KMKM na wale majeshi ma KM wa Kifaransa. Yani kuna maeneo tumeona kuna umuhimu wa kuwa na chuo chetu, tukatengeneza chuo ambacho kikawa na kila facility na kila uwezo, tukaweza kuchukua ili tukawa tunawawezesha watu wetu hapa. Moja, tuta minimize cost, kwa sababu sasa hivi wao wajumbe wametuomba tukasomeshe watu wetu wa vikosi, badala ya kwenda nje. Sasa tuta minimize cost, tunacheza na best ile tunaita cost and benefit analysis. Tutakuwa tunasomesha hapa, kama kuna demand ya lecturer au tutors kuja hapa watafundishwa yale ya kijeshi, lakini yako na ni ile center of excellence tunafanyia hapa, na hiyo itakuwa kwetu ni alama kubwa. Kwa hiyo profesa hili najua yeye msomi kubwa, anajua mambo ya chuo haya yanakuwaje wakati mwingine, lakini kuna lile alilolisema, lazima tuwe realistic. Hatuwezi kuwa na over projection. Tukifanya hivyo, maana yake tunaenda kutengeneza kitu ambacho wenyewe tunajua kabisa kwamba hatuwezi kufika. Kwa hiyo let us start with 70%, alafu baadaye tutajua nini tufanye. Najua nia yake nzuri, lakini naona tukifanya hivyo, lakini hata hivyo ushauri wake wa kusema tukakae na wataalamu, okay, we will working upon it, tutalifanyia kazi.
Mheshimiwa Profesa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, bado kwenye asilimia nadhani hatujaelewana vizuri. 70% is not a number. Ya nini? 70% ya kitu gani?
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni ya production capacity.
Mwenyekiti, tuendelee.
Mheshimiwa, tunaendelea.